Joyce Peter na Joyce Benedict ni yupi na yupi?
Kwa majina naitwa Joyce Peter Tayari.
Ehe.
Nakaa kijiji cha Kamsanga, kitongoji cha Ilebula B.
Ehe.
Mimi nilivamiwa na bwana Yale Tilisoni, alihamia Ilebula mwaka 2016, akanikuta mimi nimehamia mwaka 2009. Sasa alipohamia akaniomba eneo la choo. Yeye pale aliponunua ilikuwa haina choo. Nikamsaidia kama jirani mwema. Baada ya pale nikapigiwa simu, mwanangu anaumwa, nikaenda Kahama. Niliporudi hiyo choo ilikuwa tumeiezeka manyasi, ameshaisambaratisha na kujenga choo, akajimilikisha kama kwake. Baada ya hapo nilienda kwa mtendaji wa kijiji nikalalamika, nikamshinda. Baada ya kumshinda akakata rufaa, akaenda baraza la ardhi la kata. Wakaja baraza la ardhi la kata wakaangalia eneo husika, nikamshinda. Akulizika, akakata rufaa kwenda baraza la ardhi la wilaya Mpanda Katavi. Na penyewe wakaja baraza la ardhi la Mpanda wakaangalia kwenye eneo la tukio, nikamshinda, hukumu ikatolewa, nimeshinda. Akaambiwa toa bati zako pale ulipojenga, aendelee na ujenzi. Maana nilikuwa naendelea na ujenzi, nilikuwa nimenunua mifuko 50 mpaka zimeshaganda ndani. Tofali zilikuwa tofali 10,000 mpaka zimeshasambaratishwa na miguu ya watu na mvua kusamba.
Si ulishashinda?
Nilishashinda. Baada ya kushinda hataki kutoa hilo bati lake, akakata rufaa tena.
Ehe. Sasa kama ulishashinda na yeye hataki kutoa bahati lake, OCD nenda katoe. OCD wasiliana na huyo mama, pata na hizo nyaraka zote za ushindi. Kama mahakama imeshasema huyu ndo mshindi, hakuna mtu anatakiwa atumie ubabe. Nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria. OCD katoe hivyo, vipeleke kwa mkuu wa wilaya, ataenda kuchukulia huko. Hebu nenda hapo, wasiliana hapo bwana. Mahakama ikishaelekeza sasa unabishaje? Sasa huku mtu amekupa kwa uungwana tu, baada ya hapo tena unang'ang'ania, umeng'ang'ania, umeshindwa, umekata rufaa, umeshindwa. Mtafuteni na huyo muhusika asiseme hakuwa na taarifa. Mtoe na yeye akiwepo. Asije baadaye akasema bati zilikuwa za kujengea standard gauge railway. Haya. Kuna hapa nimebakiza hoja mbili. Yule Joyce mwingine
Nipo.
na Esther Kapa.
Yupo pia huyo hapa.
Esther yuko wapi? Na Esther yupo eh?
Ndio mheshimiwa.
Haya, kwenye karatasi zangu nimebakiza Esther na huyo Joyce na hawa ambao wameongelea swala la mifugo. Sasa hebu tuwasikilize hao, alafu tutawaleta waheshimiwa naibu mawaziri wa maliasili pamoja na wa mifugo na TAMISEMI na wa kilimo waje watuambie. Ehe, tuambie Esther au Joyce, yeyote aliye karibu na mic.
Ndiyo. Mimi kwa majina anaitwa Joyce Benedicto Msoma. Ilikuwa mwaka 2021 nilitembezewa kiwanja na Bwana Rashidi John. Nikanunua, nikaenda eneo la husika, akaniambia kiwanja hicho alipewa zawadi na watu wa ardhi wakina Njeru. Baada ya hapo nilifuata uongozi kwenda kuthibitisha kwamba kama ni eneo lake. Baada ya hapo uongozi ulipoenda, tukaenda wote, wakasema ni kweli hiki kiwanja ni cha kwake, alipewa na watu wa kampuni. Mimi nilifanya mauziano, tuliliziana, nikaenda nikawa nimetoa pesa nusu, ila tulikubaliana 700,000, Na shilingi 50,000. Baada ya siku chache nikawa nimemalizia 250,000. Baada ya hapo nilipata changamoto za maisha, nikaondoka kwenda ziwani huko kutafuta maisha. Nimekaa huko, baadaye nilivyorudi nikakuta Bwana Rashid John aishauza uwanja ule mara mbili.
Huyo ni nani? Huyo Rashid John yuko wapi?
Yuko hapo mjini.
Ni mwananchi wa kawaida au ni mtu wa ardhi?
Alikuwa kwenye upimaji wa ardhi, alikuwa kwenye kamati ya upimaji na yeye alikuwa anashirikiana na akina Njeru.
Njeru ni yupi?
Njeru yuko kwenye upimaji wa ardhi, mimi hata simfahamu.
Afisa ardhi wa wilaya yuko wapi? Ni kule mjini au hapa wilayani?
Kiwanja kiko hospitali ya rufaa Mpanda mjini.
Afisa ardhi, unalijua hilo jambo? Unamfahamu Njeru?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo ambalo analalamikia liko nje ya mamlaka yetu, liko ndani ya manispaa ya Mpanda.
Afisa ardhi wa manispaa yuko wapi? Au kamishna yeyote anayehusika? Kwanza huyo Njeru yuko wapi? Ndo wewe?
Hapana, mimi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni afisa ardhi manispaa.
Unalifahamu hilo jambo la mama ardhi yake kuuzwa mara mbili?
Silifahamu, ila huyo Njeru ni hizi kampuni ni mtu anayemiliki kampuni binafsi za upimaji.
Wamepima eneo, mama amenunua, ameenda kuhangaika na maisha, wameuza tena eneo hilo hilo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tulichukue ili kulifanyia kazi.
Kabla sijatoka Katavi hao yamelipwa hiyo 700,000 yake aliyotoa.
Sawa sawa.
Watafute, kaa na huyo mama siku hizi ambazo nipo, tunapoenda majumuisho yule mama awe amelipwa hela yake.
Tunatekeleza.
Tafute hao ndugu wao Njeru na wenzake walio mara mbili. Kama wanataka shari basi mpaka wakati wa majumuisho wao hawajalipa.